Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Mama Jimmy, leo tuko na video juu ya nini?
Ni treadmill.
Yes, hii video imekuwa sponsored by Fitkol Treadmill. So tutakuwa tunaonyesha, but pia tunataka kuwaonyesha ama kuwaeleza, si ndio?
Mama Jimmy amepata treadmill.
Mama Jimmy. Mama Jimmy amepunguza aje kilo na umetumia njia gani kupunguza kilo, na juu unajua watu wengi tunaona wanapenda kujua, watu wanaulizanga sana. Tena wengine wanashangaa mbona Mama Jimmy amekonda. Sasa tutaongelea pia hiyo kwa hii video. So kabla tuendelee, naomba tafadhali bonyeza subscribe, weka kengele, like, comment, share. Huwa inatusaidia, ina boost hii channel sana. So tunawapenda, karibuni. Siku ya leo tutakuwa tunachukua video ndani ya nyumba yetu mpya. So unaona ukuta bado haijamaliziwa, lakini at least hapa space ni mzuri. So hapa ndio penye tutakuwa tunafanya. So tuko na hiyo treadmill ndio hii. Mama Jimmy wangu ako excited.
Sana.
Ametaka hii kitu muda. Si ndio? Hii ni special.
Kwanza nilikuwa nasema tukipata nyumba we.
So ndio hii ni Fitkol ND2 AI Treadmill. Inaonyesha vitu zingine ambayo iko nayo hapa. Hii tunataka kuanza kuifungua na pia nafikiri Mama Jimmy utatuelezanga safari yako ya kupunguza kilo ama
Kupunguza kilo. Sawa, nitawaeleza.
wacha tuanzie sasa, wacha nitege hii kamera hapa. So Mama Jimmy, nafikiri wewe venye tulioana ulikuwa na kilo ngapi ukiona?
Nilikuwa na 48. Nilikuwa na 48 kg. Nilikuwa nimeishiishi, nilikuwa nimekula kula vitamu. Sasa siwezi jua, labda hata nilikuwa na 40, chini ya 48. Juu 48 nilipima baada ya muda, hata nilikuwa na mimba, nikipima mimba ya kwanza ilitoka sasa. Sasa nafikiri nilikuwa na mimba pia wakati nilipima. Sasa which kumaanisha nilikuwa chini ya 48 nikioleka.
Ulikuwa chini ya 48.
Sasa nikaoleka, nikaendelea, nikashika mimba, nikakuwa 40 what 50, 51, nikiendelea kuzaa, nikakuwa nikizaa nilikuwa karibu na 60. Baada ya kuzaa nikarudi 54.
Watu wanaweza chongoa hiyo. Tunafaa kusema kujifungua, si ndio?
Alafu kujifungua, uzao.
So ukakuwa na 60.
Nikakuwa wakati wa kuzaa nilikuwa na 60. Alafu sasa baada ya hapo nilikuwa na 54 kg baada ya kuzaa. Alafu nikaendelea kukaa sasa baada ya kuzaa nikakula nikakula. Sasa mtoto sijui alikuwa month ngapi. Hata imagine hakuwa amefikisha sijui 6 month, ilikuwa 4 ama 3 hapo. Na nikaenda hadi 82.
82.
Mara moja tu ilipanda tu na miezi 3 82. Sasa nimeishi na 82, nikafika mahali Kenya nikaanza kupunguza nikakuja 75.
Lakini hiyo ni mwaka gani sasa? Juu ulikaa muda nafikiri kama kilo.
2024 nimekuwa 75. Nikikuja hapa nimekuwa 70, nimekuwa nachezea 79 hapo.
Juu ulikuwa umepunguza sana ukiwa ungali huko Kenya.
Sikuwa nimepunguza ile sana. Alafu nikakuja hapa sasa kufika nini? Kufika mwaka jana nikaanza mwezi wa saba, nilianza mwezi wa saba kupunguza. Na nikianza kupunguza nilikuwa karibu 84, tuseme ilikuwa tu 84. 84 kg mwaka jana. Si 84 kg nimeng'ang'ana hadi kupima hadi nikaenda hadi 146 pounds, hiyo ni kama karibu 66 kg hapo hivyo. Nimekuwa karibu 66 kg hapo hivyo. Sasa sahi nachezea 40 something hapo pounds tu hapo niko nachezeanga hapo. Nachezeanga 140 something pounds. Sasa unajua nimekuja 140 ilikuwa
Hiyo inakuja kilo ngapi? Acha tuone. 140 what pounds?
nifika 146. Sasa hiyo ni kg ngapi?
Divided by 2.2, hiyo ni 66.
Sasa ndio ninasema nilifika hapo. Sasa
Sasa kupunguza umefanyanga nini?
njia ya kupunguza, exercise.
Hiyo ndio watu wangependa kujua.
Mimi nikianza nilichukulia serious. Juu nikikuja hapa nilikuwa nasema nataka kupunguza leo, nataka nikuwe serious serious. Wiki ikifika nakula tu nakula kawaida, alafu unajua machakula za hapa ni masukari ni mingi.
Sasa nikaanza exercise, nikachukulia exercise serious. Nafanya squat saa zingine 30 ama nafanya 40 squat, najua squat. Nafanya jumping jacks saa zingine naweza fanya hata 250, siku ingine naweza fikisha 300. Imefika mahali jumping jacks, imefika mahali naenda 200 bila kupumzika, naenda tu. Naenda tu. Sasa jumping jacks hiyo inasaidia sana mikono na pia mapaja kuisha. Alafu
Lakini zaidi kitu imesaidia ni
shida tena calories. Hiyo tuseme ni kitu kubwa sana.
hiyo ndio imekuwa.
Hata ufanye exercise na wewe ni mlafi huwezi punguza.
So Mama Jimmy alikuwa anakula kidogo mpaka inanipea wasiwasi. Juu sasa unajua anaweza kosa kukula breakfast, anatumia hizi fake sugar, zero calorie sugars nini, na anaweza kula tu kwa siku, akule tu calories hata sijui kidogo tu, yani sijui hata ngapi, but kidogo tu
Sana ilikuwa ya juu sana, ilikuwa 6 something, 700, kama ni mingi ni 700.
600 calories, 700. So yani alikuwa anakula kidogo kidogo kila siku, hiyo tu ndio imesaidia sana.
Na tena kitu ya kushangaza, nikikula sana siku ingine naweza choka choka, lakini nikikula tu ile yangu kiasi ninakuwa na nguvu sana. Hiyo ndio kitu ya kushangaza.
Nilishangaa nguvu alikuwa nayo, kila kitu alikuwa ako sawa. Nikijaribu kumlazimisha, unajua nilikuwa najaribu kumconfuse, yani najaribu kumpikia chakula special nini akule.
Nikawacha steak yako hapo ndio steak.
Aliwachanga steak, nilisikia vibaya, nilipenda akikula steak yangu. Nampikia steak na anakataa.
Sasa nimefanya hivyo calories. Wacha nikwambie kitu ya maana tu, kitu kubwa. Exercise na kuwatch calories. Hiyo ndio inasaidia sana. Calories, punguza kukula.
Yep.
Alafu nilikuja nika avoid sana unga na sukari. Hiyo niliwacha kabisa. Ukiacha tu unga na sukari, ukitaka kupunguza acha unga na sukari, fanya exercise, kula calories kiwango kidogo.
Yeah. So hiyo ndio njia tuseme yeye sana kweli, hiyo unga, vitu ya unga, vitu ya ugali, vitu ya mchele, hizo vitu alikuwa hakuli sana.
Kuli.
Vitu ya sukari no, hiyo alikuwa ameacha. So sana alikuwa na focus protein, si ndio? Manyama, mayai, vitu kama hizo, ma greens, ma vegetable.
Mayai na hiyo nini?
Hiyo ndio alikuwa anapenda, ma salad, anapenda salad.
Salad hizo. Nakula hizo. Napenda. Nilikuwa sipendi hata broccoli, sikuwa napenda hadi wakati nilikuja nikazoea, napenda broccoli mimi. Ni tamu.
Taiweka hapo nafikiri. Nitoe karatasi kwanza. Alafu bas, sasa tumeweza kuitoa, sasa ni kujaribu kuiamsha. Okay, you guys can try it later. How's that?
Mambo, umecheza vizuri. Na si ndio hupendi viatu. Kwa nini umetoa viatu? Hapa chini ni dirty.
Kitu moja ambayo ni ya kipekee sana na hii iko na AI assistant. So kuna kitu inaweza kukusaidia kwanza ukipea na app yake. So unaona hii app yake ndio hii hapa, na hii app yake nimeshajaza information. Unaweza set tuseme urefu yako, uko na kilo ngapi, umezaliwa lini, hizo information zako. Alafu unakuja kwa hii SportMind AI na unaweza ponyeza hiyo. Ukiponyeza hiyo unaweza sema unataka kukimbia muda gani. So kama naweza weka nataka kwenda 5 minutes, ama niende umbali gani, ama niseme nataka itumie calories ngapi, vitu kama hiyo. Sasa nimeset kwa simu nataka kwenda wacha niweke 3 minutes. Na nikishafinya start training yenyewe itaanza na inipeleke mbio gani yenye inaona. Ningetaka kwenda umbali fulani, inaweza enda mbio ama ipunguze mbio. Nikitaka kupunguza calories fulani inaweza nisaidia, bora ni set nataka kupunguza calories fulani, bas itaset kila kitu. So sasa nimeweka 3 minutes na nimevaa hii watch. Hii watch inapima speed ya moyo, heart rate, BPM ngapi, na pamoja na hiyo information yenyewe ina set venye inafaa. So acha nifinye start, ndio hiyo, tuone. So sasa imeanza chini at 0.6, yenyewe itakuja kupanda na jua.
Your current pace feels just right for starting out. Let's keep this steady rhythm going. You're doing great.
So unaona inaongea, na tena itakuja kusema wakati inafaa nianze kuenda mbio kiasi, itaonyesha na ianze kupanda.
Let's You gently increase the speed to help you get into that sweet spot.
So saa hii acha nipandishe sauti ndio muweze kusikia. Ati heart rate iko chini bado, kumbe iko 87. Sijui wakati huo ilikuwa haionyeshi vizuri. Saa hii iko 90, 91, iko inapanda. Juu kwa app nimeset nataka kupunguza kilo. Unaweza set unataka kupunguza kilo, unaweza set unataka tuseme kuchangamsha mwili.
I see your heart rate is still warming up. Let me make a small speed adjustment to help you gradually reach your target zone.
So heart rate bado iko chini, so inaendelea kupandisha. Hivyo hivyo yenyewe inakusaidia kila kitu.
Perfect. You've reached your fat burning zone and your heart rate is stable. This pace feels great. Let's keep this rhythm going strong.
So unaona hapo ati ndio penye nafaa nifike, ndio mwili iwe ina burn fat ama ina burn calories vizuri. Bas, so hivyo ndio venye iko. Mimi na feel yani hata nimeanza kusweat kidogo. Inajua kuset ati ndio upunguze mwili. So now I want to demonstrate just how fast this thing goes, and I'm going to bring it all the way up to its max of 10 miles per hour. And I'm also going to try and use the voice controls as well to demonstrate how that works. So first, I'm just going to click start and do some manual controls for now. So right now, I'll start out at 3 miles per hour and do an incline of 3. And it's already going good. Now, this has a microphone option, which is currently switched off, but all I have to do is click the button and I'll be able to talk to it.
Microphone is on.
Increase speed by 5 miles per hour.
I'll increase the speed by 5 miles per hour.
Okay, there we go. So it's increased it to 8 miles per hour. Increase it all the way up to 10 and see how fast that is. So there we go. I hit 9. Let's go up to 10 and incline up to 7. Well, there you go. That's how fast it can go. And that's pretty fast. Now, let's let Mama Jimmy try it. So treadmill imetengenezwa, kila kitu iko sawa. So Mama Jimmy taenda kuijaribu. Mama Jimmy, uko excited?
Yep.
Yep. So nafikiri kuna vitu vyake nitaonyesha baadaye, mambo na AI na nini venye inaweza kukusetia kila kitu. Sasa tutajaribu tu ile ya simple bila kuset. Mama Jimmy amevaa watch, tutatuonyesha kwa hii watch. Hii watch sasa inapima heart rate na itaonyesha mahali fulani hapo juu. So hiyo ina connect yenyewe na hii kitu. So yeah, hii kitu ni kispecial, Mama Jimmy. So tutatuonyesha hapo venye unaweza kimbia nayo.
Yep. So wacha ni turn on, start.
Aha. Start.
Alafu saa iko ngapi? Wacha tuone. Iko 0.6.
Hiyo inaanzanga kidogo sana, 0.6.
Naanza kidogo. Sasa nitaanza kutembea nayo.
Aha, heart rate ndio hii venye nimesema 100 BPM inaendelea ku sense. So hii inaenda polepole.
Naongeza
Sasa kuna buttons hapa, unaweza ongeza speed na incline. Hii ni mlima, so tutaonyesha pia baadaye. Sasa Mama Jimmy, unaweza bonyeza hadi ifike kama 1.6 ama
1.6 nikitembea nione kama
hiyo Mama Jimmy atuonyesheko moja mbili hapa, si ndio?
1.6.
Mzuri. Jishikilie tu kama unahitaji.
Acha niweke speed.
Weka yako speed. Alafu nataka utuonyeshe pia mlima. So hii unaweza finya hapa ama pia hapa. Wacha niende direct kama 7 ama niweke 5. So hii ni mlima yake ama incline, inaitwa incline. So unaona hapa inaendelea kupandishwa juu na unaweza set yenyewe inapanda ama inashuka. So Sasa nimeweka incline ya 5. Una feel ni kwa mlima?
Yeah. Alafu unajua kwa mlima ni kama ukiweka iwezi kupeleka mbio kama ile iko flat. Unaweza tembea rahisi.
Naweza tembea rahisi. Mzuri.
Lakini inakaa mzito.
Inakaa mzito. So inakaa exercise mzuri.
Inatumia nguvu kuliko.
Aha. Na ukiendako mbio kidogo kama 3.
Acha tuone.
Unataka uende mpaka mbio? Acha tuone. Mama Jimmy anataka aende mbio. Sasa hii ni kutembea mbio, si ndio? So unaionaje? Iko namna gani?
Iko sawa.
Iko sawa.
Mimi naona ya juu Inatumia nguvu sana.
Ya mlima ndio iko sawa. Wacha niweke hii incline ipande juu sana. Sasa hiyo unaona inaendelea kuinuliwa juu. Heart rate saa hii inasema ngapi? Saa hii iko 84 na inahesabu steps. Unaona steps inaendelea kupanda. So steps ni 281, 82.
Umetembea miles na inaonyesha.
Incline 7. Inaonyesha onyesha vitu. So time umefanya mazoezi ni 2 minutes 31 seconds. And then calories. Oh, ilikuwa inaonyesha calories. Wacha tuone. Inakuonyesha vitu vingi hapo. Napunguza, umechoka.
Nataka kukimbia bila kushika.
Oh.
Na hii kweli inatumia nguvu. Hii ni mzuri kwa nyumba.
So nataka niwaonyeshe hapa, hii ni time yenye amefanya, hii ni calories. Umetumia 17 calories, 18 calories hapo hivyo nafikiri.
Na hii.
Na inakuonyesha miles, hii ni umeenda 0.14 nafikiri ni miles. Yeah. So unaonaje? Kako sawa?
Sawa.
So hii si unaweza jienjoy nayo ukiwa kwa nyumba, unakimbia tu ukitaka kufanya mazoezi, weather ikiwa mbaya ama mvua ikiwa inanyesha, unaenda tu na unafanya mazoezi yako, si ndio Mama Jimmy? So saa hii watoto wanataka kujaribu. So I think Jimmy can go first. You ready? Take your shoes off and then you can go stand on it.
Don't step on the floor.
Yeah, the floor's dirty. Ja, bado tunaendelea kujenga sasa. Hivyo, you ready? Okay, hapa nitaweka tu ile ya kuset mwenyewe. Okay, you guys can go at the same time. Just Jimmy go in front. Right now it's so slow. Okay, you want to go faster than that?
Yeah, it's too slow.
There we go. That's faster.
14. The 14 is what?
1.4. So that's not too, too fast.
Let's do 100.
That would be way too fast. I'll go a little faster. We can do 2. How's that?
That's 20.
Cynthia, don't play too much. Don't want you to fall off. Huyu mtoto anapenda mchezo sana. Watoto wamefurahia hii kitu. Do you guys like it?
Yeah.
Yeah, you think you guys are going to use it a lot?
Fire on it.
Uh-huh, it does.
Where? Chest.
It'll come back.
He has footprints. Footprints.
That's how many steps you guys are taking.
2 steps. That high.
Hata hii watoto wanaweza furahia sana.
It was doing 100.
Yeah.
It did 100.
Cool.
Yeah. Oh, fire! I saw the fire.
Yeah. Hey, hiyo ni mzuri, napenda watoto wakifurahia, hiyo ni mzuri. So Mama Jimmy, overall naona hii itakusaidia kuendelea kupunguza kilo.
Hii kitu ni mzuri, wacha tu.
Hata mimi nimefurahia sana.
Mzuri sana.
Imekuwa mzuri. Hata mimi naona naweza kimbia nikitakako mazoezi, naweza weka tu hii ukiwa stare kwa nyumba kwa AC, sio nini, sio kukimbia kwa barabara pa joto na nini.
Kabisa. Baba Jimmy hapendi kutake walk.
Anapenda kama weather ni mzuri.
Kweli?
Kukimbia hapana, lakini kutake walk.
Saa zingine wanakuuliza tu na hutaki.
Kama weather ni mbaya, sipendi. Sipendi kabisa joto. So, Mama Jimmy, imekuwa mzuri.
Imekuwa mzuri sana.
Sawa. So, nataka nishukuru Fitkol kwa kusponsor hii video na naomba kila mtu ambaye anataka kufuatilia hii machine, hii treadmill mzuri, naomba mponyeze link kwa description hapo chini muende kuona.
Ni mzuri sana.
So, nimeshukuru wenye wamesponsor Na sisi tumefurahia sana. So nafikiri video tutamalizia hapo, mwende mcheck out hiyo link na naomba msubscribe tafadhali, tunapenda sana. Bye.
Bye.